No, this matter has never proceeded. I think it should be deferred of what time?
Hii mwezi wa 11 tunashughulikia kesi za watoto. Tunahakikisha kwamba kesi za watoto zimepewa kipaumbele kwa kusikizwa na kukamilishwa, na tulipokuwa tumejipanga hapo mbeleni, zile kesi za watoto zote zimepangwa kwa hii mwezi, zimeshapewa tarehe. Tumejipanga kama Children CUC, tumeongea na ofisa wa polisi kutoka stations mbalimbali, watahakikisha kwamba washahidi wamepangwa kuja kotini wakati kesi zitasikizwa, ndio tuweze kusikiza hizo kesi, tuweze kuzikamilisha katika hii mwezi wa watoto. Tunashughulikia zile kesi zenye wazazi wamekataa kuwatunza watoto kinyume na sheria. Pia tutashughulikia hizo kesi ambazo ni za civil in nature.
Pole. Kwa majina naitwa Miriam Mugure, mimi ni hakimu hapa Limuru. Ile kesi ambazo sana sana zinaletwa kwenye mahakama ni za kijinsia, gender based violence. Unapata mtoto ana wengine wanaathiriwa kimapenzi ama kimwili, wengine pia unapata watoto wamechapwa, wameharibiwa na wale ambao wanaishi nao, na hizo ndizo kesi ambazo tunaangazia sana ambazo zinaletwa kwenye mahakama. Lakini pia kuna kesi mingi ambazo zinahusiana na watoto. Unapata pia kuna kesi za wazazi ambazo unapata pia watoto ni mashahidi, hata hizo tunaangazia katika mwezi huu, ili kesi ambayo yote inaangazia mtoto ama kama yule mtoto ndiye mwenye ambaye ni mshahidi, pia tunaweza kusikiza hizo kesi tumalize, sababu kwa hali ya watoto, kwa vile umri wao ni wachanga, wengine tu kesi zao zisipoendelea kwa haraka, unapata wanaweza sahau ile ushahidi ama ile ambayo wangetaka kuangazia kwenye mahakama. Pia kuna wale watoto ambao sasa in need of care and protection, wote tunawafungulia hiyo file. Hata yule mtoto ambaye labda ameshikwa kwa kufanya uhalifu, pia tunamfungulia file ya protection and care, ili dhidi ya kuletwa juu ya makosa ambayo ametenda, bado ni mtoto. Lazima tuangazie huyu mtoto labda anahitaji counseling sana kuliko kufungwa. Kwa hivyo ile file ya protection and care ndio inatupatia maneno ama inaweza kutuelekeza kama mahakama jinsi ya kusaidia huyu mtoto, ila hali tu tusiangalie ati kwamba alikosa tunamweka gerezani.
1st February and 24th October of 2023, Your Honor. At Ngarariga area by the respondents, who is the stepfather to the minor, where they reside together with other siblings. Unfortunately, the minor was unable to report the same to the authorities due to the threats from the respondent.
The investigating officer in this case, PC Immaculate Langat, attached to Limuru Police Station, who is the investigating officer in this matter. And upon perusing the application and supporting affidavit dated 6th of November this year, the application is allowed. The respondent suspect be detained at Sigoni Police Station for 7 days to enable the investigating officer complete investigations mentioned on 13th of November.
Majina naitwa Hana Mbugua. Kwanza wafanye investigation ya kutosha kama hii ofisi inafanyia watoto kazi kulingana na vile wametrainiwa, ama ile kazi wameajiriwa kama wanafanya kulingana na vile inatakikana.
Kwa majina naitwa Paul Kamau Mwangi, ambaye mimi ni mpiganiaji za haki watoto. Mambo ya watoto, tungetaka serikali yenyewe ichukue hatua ya dharura, kwa sababu tunaenda tunapiga ripoti, tukipiga ripoti tuko na OB mtoto huyo nani children officer, hakuna hatua anachukua kwenda ku rescue huyo mtoto ili angalau awekwe katika children office, children's home. Akiwekwa children's home ndio sasa anatolewa huko akipelekwa kotini. Lakini unakuta mambo ingine anaambiwa aende, wazazi wamchukue waende kwa chief. Kwa chief wanaenda kufanya nini? Ni ushahidi gani inaweza tolewa na hiyo mambo ya defilement?